A'dha'u sujudi, viungo vya kusujudu. An Ibn Abbas qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, umirtu, nimeamrishwa, an asjuda, kusujudu. Mtume asema umirtu, nimeamrishwa, an asjuda, kusujudu, ala sab'ati a'dhumi, katika viungo vingapi? Viungo saba. Ala aljabha, ala aljabha, paji la uso. Asujudu juu ya paji la uso. Wa ashara biyadi, akaashiria kwa mkono wake, ala anfihi, mpaka kwenye pua. Yani paji la uso linakuja mpaka kwenye pua. Ukisujudu paji la uso pamoja na pua vyote viguse chini, sio ile tabia kwamba maana kuna mtu anasijida hapa. Sasa huyu anasujudu vipi? Maana yake huyu akisujudu anaangalia nyuma hivi, hiyo haijuzu. Yani mtu akiwa anasijida hapa, alafu sasa labda ingekuwa labda sijida iko hapa na pua yako kidogo ni ndefu, sasa pua imelala hivi, alafu unasujudu sijida iko hapa, wewe utakuwa unakosea katika kusujudu. Waliyadaini, na mikono miwili, warukbataini, na magoti, wa atrafi alqadamaini, na ncha za magoti. Atrafi alqadamaini, ncha za nini? Za nini? Subhanallah, alqadamaini za miguu miwili, yani vidole vile vinatakiwa pia viguse chini. Muttafaqun alayhi. Al-adhkaru fil julusi baina sajdatayn, adhkari fil julusi, katika kikao kinachopatikana baina sajdataini, baina ya sijida mbili, kile kikao ambacho hupatikana baina ya sijida mbili. An Ibn Abbas qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ilikuwa anasema baina sajdataini, kati ya sijida mbili, Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Hii hadithi ipo kwenye kitabu gani cha fiqh? Al-Mabadi'u al-Fiqhiyya, juzu ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo kama utaiulizia tafsiri, maana yake wewe mabadi fiqhiyya ukusoma. Na hapa mtu anaanza chuoni kwetu, akianza tu lazima akutane na mabadi'u fiqhiyya. Kwa hiyo utajiuliza uliingiaje hapa? At-tashahhud was-salatu ala nabi, tashahhud na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, sema allamana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam at-tashahhuda fi salah, ametufundisha tashahhud katika swala. Kama yuallimuna sura, kama anavyotufundisha sura katika Qur'an. Ilikuwa pia tashahud Mtume anawafundisha maswahaba kama anavyowafundisha nini? Sura katika Qur'an. Ilikuwa akisema tahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu wassalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muttafaqun alayh. Madha nastafidu min hadha alhadith? Nini twastafidi katika hii hadithi? Nastafidu min hadha alhadithi, tunastafidi katika hii hadithi anna tashahuda, hakika tashahud ruknun, ni nguzo, min arkani swala, katika nguzo za swala. Na utofautishe kati ya tashahud na kikao cha tashahud. Sawa? Kikao ni kingine, tashahudi ni nyingine. Kwa hiyo ile tashahudi, yale maneno ni nguzo katika swala. Idhan, hivyo basi, faala almuallimi, ni juu ya mwalimu, ni juu ya mwalimu Ayuallima tullabahu, kuwafundisha wanafunzi wake, atashahuda, hii tashahud, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuallimu ashabahu, anawafundisha. Kwa hiyo ukienda kule msikitini kwako kule kwenye mji wako kule ambako wewe ni katibu au ni imamu, kwa hiyo wale wazee pale watakiwa wafundishe nini? Tashahud. Unawakusanya wazee, waambie hebu soma tashahud, soma tashahud, au umekosea, kaa kule, kaa kule. Uone wataandamana, watasema unawadharau. Lakini uhalisia ni kwamba lazima watu wafundishwe tashahud. Si tashahudi tu, swala kwa ujumla wake. Yaani usikubali kwamba umepelekwa sehemu wewe kwamba ni dai, halafu ukiangalia waumini wako kabisa hawa waumini wanakosea kuswali hawa, na unawaangalia tu, unapata dhambi. Watakiwa wachunguze waumini wako kuanzia kwenye kutawadha mpaka kuswali. Kuna wazee wanatawadha tu, wao labda wanaelewa udhu ni kujimwagia maji, lakini hawaelewi kwamba udhu maana yake ni kila kiungo kifikiwe na nini? Na maji. Watu wanatawadha kimazoea. Mtu anakuja katika swala anasimama kimazoea, mwingine amesimama kule, mwingine amesimama kule, miguu imeelekea hovyo. Sasa wewe kama imamu watakiwa uangalie waumini kwamba hawa inaonekana kabisa hawana ilmu ya swala. Nini watakiwa kufanya? Fundishe. Fundishe. Lakini sasa muda mwingine tatizo ni hao waumini. Wasomeshaji wapo, lakini wasomeshwaji ndio tatizo. Kuna msikiti nilikuwa nasomesha darasa la tafsiri, nikawaambia wazee, chukueni misahafu. Mimi na msahafu wangu wa tafsiri, naambia chukue nini? Sahafu, na nyinyi mshike, sio msikilize tu. Wamegoma, hawataki. Yaani mimi nasomesha tafsiri aya, jamani, misahafu imejaa katika, chukueni misahafu ile. Wanakuangalia, wanakutolea macho. Sasa hizi ilmu za kusikiliza zishapitwa na wakati. Yaani haiwezekani kwamba eti mimi nimekuja na kitabu Bulughul Marami, wazee 10, 20, hakuna hata mmoja mwenye kitabu. Sasa wasomesha nini? Hivi kweli ile Bulughu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wataielewa, wataihifadhi? Hapana. Sasa ndio maana mara nyingi mbakia ni mihadhara tu, mihadhara tu. Na wazee wanapenda mihadhara kweli kweli. Ukianza tu kutoa mhadhara wanaanza kusinzia. Wanakuja kushtuka muda wa maswali. Hajasikiliza mada hata mara moja. Innal hamdalillah. Yeye mzee amekaa amekunja miguu yake amenyosha hivi, alafu mikono ametia hapa katikati, anatafuta usingizi. Anajua kabisa nikishtuka hapa ni muda wa maswali.
Ada konfi.
Nasallallahu salam. Nasallallahu salam. Kwa hiyo kuna haja mashekhe, tunapokuwa katika maeneo yetu tuwafundishe watu nini? Ibada ya swala, kwa sababu wallahi leo ukiangalia katika umma wa Kiislamu ulivyo, hakuna ibada ambayo labda wamekuwa nayo zaidi labda ibada ya nini? Ya swala. Ibada nyingi zimeachwa. Kwa hiyo kidogo tung'ang'ane ng'ang'ane na hao waumini japo waswali. Hata mtu akikujia kwambia shekhe, bwana naomba unipe nasaha, wala usihangaike sana, mwambie afanye nini? Aswali, aswali, kwa sababu ndio ibada iliyobakia kwa sasa. Ibada zingine watu hawana haja nazo, kuamrisha mema, kukataza maovu, si kuamka usiku ni swali ya qiyamul layl, sijui kufunga, kwenda kutoa zaka, kwenda hii, hakuna hivyo vitu. Kwa kilichobakia kidogo ambacho maskini asiyekuwa maskini aweza kutekeleza ni swala. Kwa tujitahidi. Sasa hiyo swala yenyewe pia haiwezi kukubalika kama mtu ataswali bila ya kuwa na nini? Na ilmu. Atakuwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna ar-rajula la yusalli 60 sana. Mtume asema kuna mtu atakuja kuswali miaka 60, ma tukbalu minhu swala, lakini hana swala iliyokubalika.
Mtume akaulizwa akasema, la'allahu yutimu rukuu wala yutimu sujud, huenda rukuu yake ni nzuri lakini sijida yake si nzuri, au sijida ni nzuri rukuu si nzuri. Allah ibada hiyo haikubali. Miaka 60 utaswali huna kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tujitahidi tusome, tusomeshe. Kwa hiyo haijalishi kwamba, yani usiseme, usijenge ile sheria kwamba hawa wazee bwana mimi naonea hayo. Usijenge hiyo sheria. Maadamu unaamini nina uwezo wa kuwasaidia hawa wazee, kawaambie kwa busara, si kwa jeuri wala nini, waambie bwana, wazee wangu mimi nimekuja hapa kama kijana wenu, nataka kuwasomesha ibada ya nini? Swala. Wakatae wao waseme hatutaki. Muda huo utakuwa umeondosha dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ile ukikaa tukasema nadhania, nadhania, Mtume anasema iyakum fa inna dhanna, inawezekana si wote, kuna wengine kweli wanataka ukweli, wanataka ilmu, lakini sasa kama utaishi na dhana, inawezekana kuna walengwa ile ilmu haitawafikia. As-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina, Mtume alitutokea. Fakulna, tukasema ya Rasulullah, qad alimna, sisi tushajua, kaifa nusallimu alayka, namna ya kukupa salamu. Fa kaifa nusalli alayka, vipi tukuswalie? Qala, Mtume akasema, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haya maneno pia yanatakiwa yasome katika swala. Haya maneno kama huyajui swala yako iko hivi, imening'inia, kwa sababu haya maneno ni nguzo, na ili swala yako itimie lazima zile nguzo zote uzitekeleze. Niulize maswali ya nguzo hapa. Inawezekana kuna watu maswali hapa lakini hajui kutofautisha nguzo, sunna, wajibu. Na kila siku mtu anaswali. Tujitahidi jamani, tunaposoma vitabu, tunaposomeshwa madarasani fiqh, hebu tujitahidi kupitia vitabu, usiwe mvivu, hasa fiqh ya swala, kwa sababu swala kila siku waiswali mara tano. Sasa kama utakuwa waswali mara tano na haujui nguzo za swala, haujui sunna za swala, yani unasubiria mpaka kitu kikupate ndani ya swala ndio unaanza kuhangaika, hivi ni sunna ni nguzo, nafanyeje hapa? Kumbe ingekuwa kila siku wapitie, kwa sababu ni vitu ambavyo unaviishi, usingepata tabu. Likikutokea jambo wajua nini natakiwa kufanya. Lakini inawezekana mtu akaacha pia sunna, akaona subiri nilete nini ile sida tusahau, yani mtu ameacha sunna. Mfano katika sunna za swala nini? Katika sunna za swala
Katika sunna za swala moja tu itaje.
Nataka
Katika sunna za swala
katika sunna za swala,
nikisema ghufrana.
sunna za swala au sunna za chooni? Maana ghufrana kan katika sunna za swala.
Rabbi ighfirli, ndio nilikuwa ninakusudia.
Walikuwa wanakusudia mimi. Naam. Mwingine? Abdallah. Abdallah, tutajie sunna za swala moja tu. Haya, barakallahu fik. Ule. Naam. Ku dua ya ufunguo, dua au istiftah. Naam.
Barakallahu fik.
Pia kuswali kwa wakati wake, kuswali kwa wakati wake,
Naam, swali kwa wakati wake,
wakati wake.
Kwa wakati wake. Je, katika sunna za swala au hizo ni katika masharti nadhani ya swala. Hizo ni katika sharti za swala.
Tahiyatu ya kwanza.
Tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza. Naam. Hizi si katika tashahudi, si katika sunna. Hizi zinaitwa katika baadhi swala. Baadhi ni vitu ambavyo vinashabihiana na wajibu. Kuna zile sunna ambazo ukiziacha hizo hauleti siratu sahau, zipo. Halafu kuna hayatu swala, kuna mapambo ya swala. Mfano kunyanyua mikono katika hayati swala. Lingine katika hayatu swala, katika hayatu swala kutikisa kidole katika hayatu swala.
Sunna.
Katika hayatu swala kutikisa kidole
Hiyo ni sunna.
katika sunna za swala. Kufunga mikono pia katika hayatu swala. Kufunga mikono si lazima katika hayatu swala. Naam. Kwa hiyo hivi vitu vyatakiwa viwe katika akili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha tashahada ahadukum, pindi anaposoma tashahudi mmoja wenu falyastaidh billahi, ajikinge kwa Allah, min arba'in, kutokana na mambo manne. Yaqulu, asema, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah najikinga kwako, min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamat, na najikinga kutokana na fitna za uhai na umauti, wa min sharri, lakini pia kutokana na shari ya fitna ya masihi dajjal. Muttafaqun alayhi. Madha nastafidu min hadha alhadith? Nastafidu min alhadithi, twapata faida ithbata adhabi alqabri, Mtume amethibitisha adhabu ya kaburi kwamba ipo, wa anna al-imana bihi wajib, na kuamini jambo hilo ni lazima. Jambo la pili, wa fitnatul mahya, fitna za uhai. Ni zipi fitna za uhai? Sheikh asema ma yata'arradhu lahu, ni yale yanayojitokeza kwa mtu. Ma yata'arradhu lahu linsan, ni yale ambayo anayoyaingia mwanadamu. Ma yata'arradhu lahu al-insan, ni yale ambayo mwanadamu anayaingia au anayapitia, min al-ibtilaat, katika mabalaa, walmihani, na majaribu, muddata hayatihi, kwa muda wa uhai wake, ndio zinaitwa fitnatu almahya. Wa fitnatu almamati ni suul khatima, mwisho mbaya. Unaposema ya Rabbi najikinga kwako kutokana na min fitnati almahya walmamati, mamati hapa inakusudiwa nini? Mwisho mbaya, kuwa usije miaka 10 wafanya ibada halafu siku unakufa ikawa umekufa hali ya kuwa haujatekeleza ibada, ikawa ni suul khatima. Na fitnatul masihi dajjali, Sheikh asema falidajjalu, ana yeye dajjalu sharrun wa khairu. Dajjal ambaye ametajwa huyo ana kheri zake na shari zake. Fa khairuhu, kheri zake, an yazdada almu'minu imana, ni kuwa anazidi muumini kuwa na imani, ndio faida yake, anazidi muumini kuwa na imani. Idh yaqra'u ma huwa maktubu, kwa sababu muumini yaqra'u, atasoma ma huwa maktubu, kile ambacho kimeandikwa. Muumini atasoma kile ambacho kimeandikwa, baina ainaihi, kati ya macho yake. Kati ya nini? Hapa kwenye utosi hapa. Min annahu kafir, Pameandikwa kwamba yeye ni kafiri. Fayazidu yaqina, kwa hiyo muumini atakapoona yale maneno atazidi kupata yakini, imani itazidi kumjaa. Wa sharruhu, na shari yake, alla yaqra'ahu alkafir, yale maneno yaliyoandikwa pale kafiri hawezi kuyasoma. Shari yake alla yaqra'ahu alkafiru, hawezi kuyasoma hayo maneno mtu kafiri. Wala ya'lamahu, wala hatomtambua. Fayuminu bihi, kwa hiyo kafiri atamwamini Masihu Dajjal. Wa yakfuru billahi, na atamkufuru Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kati ya kutokea kwa kiyama, tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi mpaka kusimama kwa kiyama, hakuna tukio ambalo linatisha kama tukio la nani? La Masihu Dajjal. Siku yake moja Mtume asema siku ile moja tu ataishi siku 40. Siku moja Mtume asema ile siku moja ni sawa na mwaka huu mmoja. Hiyo siku hiyo, yani mtashinda nyie, mtashinda, mtashinda. Adhuhuri mnaona kama vile haifiki, alasiri haifiki. Hiyo siku moja urefu wake ni kama mwaka. Alafu siku ya pili itakuwa kama mwezi, alafu siku ya tatu itakuwa kama wiki, alafu siku zilizobakia zitakuwa kama siku za kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafikia kipindi mtu atapita kwenye kaburi atasema natamani mimi ndio niwe huyu maiti hapa. Mtu atatamani hivi, maana kila ukijiua haufi. Kwa hiyo kama unaamini labda nitachukua kisu nijiue, basi hicho kisu pia kifanye kazi. Kama utaamua uchukue kamba ukajining'inize, kamba haifanyi kazi, ukijifunga tu inakatika ili upate tabu tu. Kwa hiyo Mtume anasema atapita mtu kwenye kaburi atatamani lau mimi ndio huyu maiti. Kwa nini? Kwa sababu ya zile shari atakazozipata kwa Masihu Dajjal. Hakuna mji isipokuwa atafika, hakuna kijiji Masihi ataingia isipokuwa miji hii Makka na Madina. Lakini kila eneo unalolijua atafika. Usije ukasema niko tu kijijini mbali huko ndani ndani huko hata umeme hakuna, atafika. Kwa sababu Mtume asema huyu bwana anatembea zaidi ya upepo na anatembea na moto pamoja na maji. Ukimwambia bwana mimi sikuamini, anakutia kwenye moto. Ukimwamini anakupa maji. Halafu ana uwezo wa kuhuisha. Wazazi wako wamekufa, mzee Juma fufuka, afufuka. Mama sijui mama nani fufuka, anafufuka. Halafu wale wanakuambia mwanangu, muamini huyo ni Mungu huyo. Mtume asema yule atakayemwamini Masihu Dajjal habari yake imeishia hapo. Na jicho lake, ana macho mawili, lakini jicho moja halioni vizuri, jicho moja ndiyo linaona vizuri. Kwa hiyo Mtume aliwaambia maswahaba, kama Masihi atatoka mimi nipo, basi mimi nitamshughulikia, lakini kama atatoka na sipo, basi kila mtu aitetee nafsi yake. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Mtume alituachia ni hii dua ambayo ukiswali watakiwa kuiomba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamati wa min fitnati almasihi dajjal. Kama hujaihifadhi, shekhe kaihifadhi, itakusaidia, kwa sababu hizi alama za kiyama naona zishaanza kupiga hodi. Alama ndogo ndogo hizi zishaanza kudhihiri, lakini kuna hizo alama kubwa 9 ambazo Mtume amezitaja. Zikitokea hizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna toba tena. Amali utakayoifanya haiongezi chochote wala haipunguzi chochote. Allah akifunga tu ule mlango.
Muumini ataendelea kufanya ibada zake, lakini zile amali zako za mwanzo zile ziko vile vile, hakuna kinachozidi wala hakuna kinachopungua. Kama ni mtu asi kafanya maasi, kuwa afanye toba, hakuna kinachofutika pale katika madhambi, mlango ule unakuwa ushafungwa. Kwa hiyo watu watapambana na hali zao. Kwa hiyo atakaa baadaye na yeye atakufa, kwa sababu zile alama kutokea kwake, si kwa maana Masihi akitokea tu wa amekaa siku zake 40 basi ni kiama. Yaani mtaishi hivi, mtaishi Masihi, mtaishi naye siku ngapi? 40. Baada ya siku 40 itakuja alama nyingine, kama ni ya pili, kama lile jua Mtume asema litatoka magharibi litakuja hapa afu litarudi. Kwa hiyo kama mtakaa na hiyo alama, baada ya hapo Mtume sallam asema atakuja mnyama. Huyo mnyama atakuwa anapita kila eneo anazungumza na watu. Itakwenda itakwenda, sio watatoka maajuja. Sasa hao kila kilichokuwa mbele yao wanakula mpaka atakapokuja Masihi Dajjal, nani huyu Isa, ataambiwa na Allah, wachukue waja wangu, kimbia nao. Kwa hiyo watu watakimbia, kuna sehemu watakimbilia kujificha na hawa majuja. Halafu pia kuna moto utatoka utawafukuza watu. Yaani watu wanakimbia hivyo, wanafukuzwa na nini? Na moto. Watafukuzwa mpaka katika ardhi ya Sham. Sasa jiulize, uko Afrika itakuwaje hizo mbio zake? Una kitambi hapo ulipo. Nasallallahu salam. Kuna dua Mtume alituambia tuombe. Mtume alisema mmoja wenu asitamani kifo, kwa sababu hizi alama zikitokea ni mtihani. Huyo Mtume akasema kwamba mmoja wenu akiwa kuna jambo analiogopea mbele yake aseme hivi: ya Rabbi, kama kuna kheri iko mbele yetu, twaomba utupe umri mrefu, tubakishe. Tuseme amini. Na kama kuna shari mbele yetu, Allah tuondoshe sote. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisisitiza watu waiombe. Ukiwa unaogopea kwamba inawezekana huko mbeleni huko kuna kitu kibaya kitanipata, basi mwambie Allah, mkabidhi, mwambie ya Rabbi, kama kuna shari huko mbele, ya Rabbi naomba uniondoshe mapema. Kama kuna kheri, basi ya Rabbi naomba unibakishe. Na usiwe ni mtu wa nuksi kwamba mbona kama nitaondoka hivi. Wewe amini, kwa sababu umemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako, wewe mwachie lile ambalo litakusibu, basi lile ambalo Allah amelikadiria. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Naktafi huna wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.